Tuanze na Francis Mtalaki ambaye aweza kutupa taarifa ambayo ni ya kusikitisha, imeweza kuibua maswali mengi sana bila majibu, lakini mwisho wa kwisha mahali alipo, kwa sababu ndio panapatikana haki, tuna imani kwamba haki itakuwa kama msumeno kate mbele na nyuma. Je, ili swala Mtalaki, kabla ya kuweza kuzungumzia kwa mahakama ama ndani ya mahakama, wananchi wenyewe wameweza kupokea vipi taarifa hiyo ya ulawiti kwa mtu ambaye ana nafasi ya kuweza kusaidia jamii?
Naam, wakazi wengi wamelipokea kwa huzuni kwamba ni mfanyi biashara ambaye ameweza kutambulika na wengi kwa zaidi ya miaka 10, na hivi tunavyosema nasi ni kwamba mnavyosema nasi ni kwamba tayari mshukiwa amekwisha fikishwa katika mahakama hii ya Shanzu katika eneo hili la Mombasa, na anakabiliwa na mashtaka zaidi ya 10 ambayo ni kuhusiana na ubakaji ya watoto watatu. Na kulingana na maafisa wa polisi na taarifa ambazo tumeweza kupokea kufikia sasa ni kwamba hata mama mmoja wa watoto sasa ameweza kukamatwa na anazuiliwa na polisi. Hii ni kutokana na kwamba inadaiwa kwamba amejaribu kushirikiana na mshukiwa ili kuweza kuipunguza makali kesi hii na iweze kukosa nguvu. Kwa nini wanasema hivyo? Maafisa wa polisi wanasema kwamba kuna kile cheti cha kuzaliwa cha mtoto mmoja ambaye ni mtoto wake walijaribu kukibadilisha, na walipokifanyia uchunguzi wakaona kwamba kilikuwa basi ni gushi, na ndiposa mama wa mtoto huyo pia ameweza kukamatwa na atakuwa labda ni mwenye kufikishwa katika mahakama. Lakini muhimu ni kwamba ni huyu mfanyibiashara tajika ameweza kuishi katika eneo hili la Mtwapa na hususan pwani ya Kenya kwa zaidi ya miaka 10. Ametambulika, si mara yake ya kwanza kufika katika mahakama kama hivi, lakini mwendo wakati wote kuanzia sasa tutakuwa ni wenye kuingia ndani na tutakuwa tunamuona tukimuona mzima mzima akifikishwa kizimbani. Hapo awali mwezi Januari tarehe 26 ambapo aliweza kufikishwa rasmi, ni kwamba alikataa mashtaka yote ambayo aliweza kukabidhiwa kutoka upande wa mashtaka, na upande wa mashtaka na maafisa wa polisi ambao wanachunguza kesi hii ni kwamba wakaomba muda zaidi wa wiki 3-4 hivi waweze kukamilisha uchunguzi. Na baadhi ya mambo ambayo yanachipuka ndiyo hayo kwamba mama mzazi mmoja pia ameweza kukamatwa na pia anadaiwa kwamba kuweza kuhusiana na mshukiwa ili kuona kwamba ameweza kupunguza makali ile kesi. Kando na hilo pia hapo awali pia aliweza kuzua rabsha tarehe 26 katika mahakama hii, na hivi basi leo basi tutataraji kuona ni kipi ambacho kitajiri, hususan ule ushahidi ambao utakuwa unakuja kutoka kwa maafisa ambao wanachunguza kesi hii. Upande wa watoto pia wanapaswa kutoa ripoti yao hususan hii leo na uchunguzi kamili ambao unahusiana na kesi hii kutoka kwa upande wa mashtaka na maafisa wa polisi.